Lifetime Store. Okay, Lifetime Store wamekujia na hizi mashine ambazo zinaitwa Bill Account. Bill Account ni mashine ambazo zinakurahisishia wewe mfanyabiashara kuweza kuhesabu fedha zako kwa haraka, lakini pia zinakupa usalama kuepuka kupokea fedha bandia. Bill Account pia sifa yake kuu zaidi ni kwamba ni mashine ambayo inaweza kuhesabu fedha za nchi yoyote ile. Unaweza kuhesabu kwa kutumia mashine hii hapa. Lakini pia kama nilivyokwisha kukuambia kwamba Bill Account ni mashine ambayo itakuwezesha wewe mfanyabiashara kuwa katika sehemu thabiti kabisa na kupokea fedha zako kihalali bila kuruhusu pesa bandia. Kwa hiyo wasiliana na Lifetime Store kupitia namba hizo hapo chini kwenye video. Zipo mashine tofauti tofauti za Bill Account. Kwa hiyo ni mashine bora kabisa ambazo zitakusaidia wewe mfanyabiashara kuweza kufanya biashara yako kupokea fedha halali ya Kitanzania. Okay, wasiliana na Lifetime Store kupitia namba hiyo hapo chini kwenye video. Tunasema kwamba Lifetime Store, epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store. Okay. Odessa Electrical Installation. Together we can. Hili hapa ndilo bwawa lenye maji yanotiririka kama mnavyoweza kuona. Mtazamaji, maji yameshafika juu kabisa katika bwawa na yanaendelea kumwagika. Unaweza kuona hapo ni katika ule ukuta ambao ndio umeblock mto na kufanya bwawa lijae maji. Ni katika eneo la Rufiji, ndani ya eneo ambalo lilikuwa ni hifadhi ya Selous Game Reserve na sasa ni Nyerere National Park, na hili bwawa ambalo mwanzo lilikuwa ni Steadlax Game na sasa ni Nyerere Hydropower. Hapa unaweza kushuhudia bwawa likiwa limepokea maji kwa kiwango kikubwa. Hapa juu ni sehemu ya kupumulia maji inayoitwa sand tank. Chini kabisa katika hizi tank ndipo katika mkondo wa maji umechapishwa, na hapo juu yanaweza kupumua. Hapa ni eneo ambalo mitambo ya umeme inafua umeme, yani powerhouse. Unaweza kuona huku ndiko kila kitu ndo kinakofanyika. Umeme unatokea hapa na kwenda kwenye kituo cha switch hard kabla haujaingia kwenye gridi ya taifa, na huku ndiko kila kitu kinafanyika kujenga bwawa katika eneo hili. Na ili bwawa liwe la umeme lazima liwe na powerhouse. Kwa hiyo hapa ndipo umeme unazalishwa, na kama unavyoweza kuona vinu vinazalisha. Kutakuwa na jumla ya mitambo 9 zinaweza kugawia megawati 295 kila moja. Hii itafanya bwawa hili kuweza kuzalisha megawati 2115. Hiki ni kiasi kikubwa kuliko umeme wote unaozalishwa nchini na ule ambao unatumika kwa wakati huu. Huenda kwa tatizo la kukatika umeme likawa ni historia baada ya hili bwawa kutumika. Ijapokuwa hii itatokana na itategemea zaidi na usimamizi na serikali ya wakati huo. Hapa ni eneo ambalo umeme ukishazalishwa Katika ile mitambo, yani kwenye powerhouse, unakuja hapa kabla ya kuanza kusafirishwa kuelekea kwenye grid ya taifa. Hapo panaitwa switch yard, kituo maalum kinachopokea umeme baada tu ya kuzalishwa. Na ukifika hapo unawekwa katika mfumo maalum na kuanza kusafirishwa. Njia mbili za msongo wa KV 400 zitatoka hapo katika kituo cha switch yard cha Julius Nyerere Hydropower kuelekea kwenye gridi ya taifa pale Chalinze. Hizi zinaitwa saddle au saddle walls. Ni ukuta maalum ambao unahakikisha kwamba bwawa halipati mafuriko, yani maji ya bwawa hata yakizidi yakawa yamejaa, basi hayawezi kuvuka na kuweza kuleta madhara kwa upande mwingine. Ndio kazi ya hizi kuta, yani saddle. Wakati huo huo zinaendelea kutumika kama sehemu ya barabara. Saddle dams zinahakikisha maeneo ya jirani karibu na hilo bwawa basi hayakumbani na haja ya mafuriko, zikiwemo katika eneo la makazi za wafanyakazi wa mradi huo, yani settlement. Hiki ni kijiji cha wafanyakazi wa mradi, na kama mnavyoweza kuona kiko na makazi yote, sehemu yote, mnara wa mawasiliano uko pale. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika, kutakuwa na intaneti na kila kitu kiko hapo, huduma zote za kijamii zitakuwa ziko hapo. Unaweza kuona, tazama. Hii ni fensi kubwa ambayo imejengwa. Ni kwamba eneo hili ni ndani la hifadhi ya National Park. Kwa hivyo basi wanyamapori na watu wanaweza kufika katika eneo hilo hapo, lakini kuta zimejengwa kwa ajili ya usalama zaidi. Barabara zake ndo hizo hapo, kama mnaweza kuona zimejengwa kwa kiwango cha lami zote kuhakikisha kwamba mambo yanafaa na huduma zinafanyika kama kawaida. Hata kukitokea hitilafu yoyote au shida yoyote ya kiumeme kwenye mtambo wa kuzalisha umeme au kwenye bwawa, basi umeme wa jenereta unatumika kutumika wakati wa urekebishaji au marekebisho yanaendelea katika mitambo ya bwawa. Hilo ndiyo Julius Nyerere. Kwa hiyo unaweza kucomment hapo chini kujionea mradi huu, na I think uko katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kufanya mapambano zaidi kwa kutokana na huu mradi wa Julius Nyerere, na nahisi kwamba mradi ukishaanza kufanya kazi, hata ile migao ya kukatika katika kwa umeme, nahisi sekta hii itakuwa imetatua tatizo hilo. Kwa hiyo mimi ni Odessa niliyekuletea makala hii, na hii ni Odessa Electrical Installation. Basi nikwambie kwamba usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Bila kusahau kwamba tupo na wadhamini wetu, si wengine ni Lifetime Store, ni wasafirishaji na wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Kumbuka kwamba kuna bidhaa ambazo wameleta kutoka UK, China pamoja na Marekani. Kwa hiyo kama unahitaji kununua bidhaa hizo, tazama baadhi ya bidhaa hizi hapa. Hebu tazama na hizi, umeona washing machine za aina zote zipo. Hebu tazama na hizi PlayStation games, hebu tazama. Okay, tazama na air fryer zipo za aina zote. Kwa hiyo kwa wale pia mafundi ambao wanahitaji kuagiza mzigo wa vifaa vya umeme, hebu tazama decoration taa hizi hapa, hebu tazama na vifaa vingine vya umeme. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya unyama kutoka Lifetime Store. Na pia kama unahitaji kununua majenereta ya aina yote yapo ndani ya Lifetime Store. Tazama jenereta hizi hapa.
Kwa hiyo unyama ni mwingi sana, kwa hiyo siwezi kumaliza bidhaa ambazo wameleta Lifetime Store, ni bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya, wasiliana nao kupitia nambari hiyo hapo chini kwenye video. Okay, wanasema kwamba Lifetime Store, epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store, ndio wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation. Okay.